Da, ila ya maisha haya. Maisha magumu kweli yani, eh? Ah, ukiwa maskini watu wanakusema, ukiwa tajiri watu wanakusema. Ah, I see. Kulima penyewe, tunachoka. Mke wangu naye ajiongezi. Ah, bora hata mke wangu angekuwa anajiongeza, ningekuwa napata ka 200, ka 300, ka 400. Tatizo ajiongezi. Ah, ndio maisha, utafanyaje sasa? We mama nani, nani mke wangu? We mke wangu?
Abe.
Njoo kwanza mara moja. Njoo na kiti kabisa ya mazungumzo naye.
Nakuja mume wangu.
Ah, yani hapa nimechoka kweli yani. Mgongo natamani kukatika.
Baba watoto.
I see. Ah.
Sasa mbona unaongea peke yako mume wangu?
Yaani uone hadi nimefikia hatua ya kuongea mimi peke yangu. Ujue maisha yamenifika hapa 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 kwenye koo yamekaba. Yaani hapa najiuliza hela ya mboga penyewe tunatolea wapi? Hela ya kukupa wewe.
Sasa mume wangu.
Yaani kale kashamba kale unaona kale kashamba kale kamenichosha, nimepiga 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 pale.
Pole mume wangu bwana.
Ah, see.
Pole lakini na kazi.
Ah, asante nishapoa. Sasa tutafanyaje, ndo majukumu haya. Yaani
Sasa ndo hadi uongee peke yako, yaani umevurugika kiasi gani?
stage. Unajua mtu mzima tunapitia hatua hatua hatua. Ndio maana ukiwa mtoto mdogo tunapitia hatua ya kuzaliwa. Hatua ya pili inakuja hatua ya kutambaa. Hatua ya tatu inakuja ya kutembea. Hatua ya nne ya kiutu uzima. Mke wangu mbona wewe unashindwa kuchanganya hapo?
Amna, basi basi sawa, yameisha bwana. Tulia saizi upumzike, umechoka.
Yaani hapa nimechoka sasa mke wangu. Nataka nikupe ushauri. Mimi kama mmeo.
Nataka unipe ushauri?
Ushauri kabisa. Siku zingine wewe unajiongeza. Yaani toka nimekuoa mke wangu hujawahi toka. Yaani ni kwenda kwenye vigenge kununua mboga, usharudi.
Sasa mimi nitoke niende wapi kwingine zaidi ya kwenda gengeni na kurudi? Niende wapi?
Muda mwingine unajiongeza mke wangu.
Nijiongeze?
Muda mwingine mimi nimetoka labda nimeenda kutembea, leta hata mwanaume ndani. Akupe hata hela. Sasa kama saizi asubuhi nilikuwa shambani. Saizi ndo nimetoka shambani, nimekaa hapa nimepumzika. Haya, hela ya mboga tutatolea wapi? Na wewe mwenyewe hapo unataka ule upendeze, kasura kapendeze, mwili mwili au wewe unapenda kuwa hivyo?
Mimi mwenyewe napenda kunenepa.
Kwa hiyo muda mwingine unafanyaje? Unajiongeza. Mimi mfano labda nimelala, ukiwa unaenda kununua mboga kule, tafuta vimwanaume, wakupe hata chochote kitu, imradi tuendeleze ka familia.
Ha?
Mbona unashindwa kuchanganya wewe?
Kweli? Mume wangu kumbe una ushauri mzuri.
Mimi na ushauri mzuri na ndo sasa leo ndo nimefikiria kwa sababu mwenyewe nimeona hapa sina hata hela ya sigara, hela ya pombe.
Ulikuwa wapi siku zote? Unajua nilikuwa naogopa wewe, nilikuwa natamani nidange, nilikuwa natamani, sasa nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa?
Kumbe nao ulikuwa na wazo hilo hilo.
Mimi ili wazo nilikuwa nao toka muda. Lakini sasa baada ya kuishiwa mimi hapa sina hata 100. Yaani hapo ukisema nipe hata akija mgeni wa ghafla ghafla hapa sina.
Kweli mume wangu. Hauna hata 100.
Mwenyewe umri ushaenda huo. Sio muda nazikwa. Umeona mke wangu? Kwa hiyo hapa saizi mimi nakupa ushauri huu. Wewe ukiniona mimi nimelala, nimetoka, nimeenda wapi, si nimeenda wapi? Wewe jiongeze, mume wangu unaenda kununua mboga, nenda kapitize, nenda hata guest pale, Upate hata chochote kitu, jiuze uze, jilembue lembue.
Chochote. Basi mume wangu nashukuru kwa kunipa ushauri mzuri, yani kuanzia saa hizi naenda kulifanyia kazi sasa hivi.
Inabidi ufanyie, yaani tena usiingie hata ndani.
Ndani siendi, yani hivi hivi nilivyo eti.
Wewe unyoke moja kwa moja. Hivyo hivyo ulivyo, mbona unalipa? Yaani hapo ni ako usikavae.
Aka nisikavae saa hizi. Nikae kimauzo mauzo.
Nenda. Alafu sasa unaona ukishapata wale wanaume wale masponsor wale sio wenye gari gari wale. Ukiona anazingua, wewe jitahidi kulembua tabasamu.
Wewe ndajitahidi mimi tena.
Unakumbuka matabasamu ambayo ulikuwa unanionyesha ya kipindi kile?
Ha. Ya kipindi hicho kijana mtoto wa 2000.
Mtoto 2000. Sasa hayo ndio uyatumie. Na lile tabasamu lile ambalo uliolionyesha kwenye harusi pale kabusubusu, we mpige.
Nitayatoa yote. Lile nitalitumia.
Ndio hivyo mke wangu.
Yaani hapo Nimekukubali.
We nenda kadange. Usisahau kuja na nyama nini.
Usiwaze kuhusu hilo. Yaani kila kitu hapa. Kama maisha sasa burudani, wewe relax mzee. Uweze vizuri tu.
Mimi nazeeka vizuri kwa sababu nishazeeka.
Unajua sasa umeshazeeka, kwa hiyo mambo hata umind.
Maana ndo hata simind kabisa. Mimi mwenyewe sasa nishakuwa kimoja kimoja chali.
Aya, mimi nimekubali. Kwa hiyo mimi nitaenda kudanga.
Umekubali? We nenda kadange mkono tena, pita hii njia ukipita hapo kabisa.
Majirani sasa Wasije wakaniuliza hizi tabia nimeanza lini.
We nenda majirani wapi? Mna majirani wewe ukiona fumba macho.
Ila sijali wala nini. Si maisha yangu mimi na wewe.
Au unawatema mate chini. Mimi nakusubiria hapo.
Haya. Sawa basi baadaye nikute hapo.
Haya sawa.
Haya.
Haya.